Kama ulimsikia Wastara akisimulia ishu ya yeye kuwekewa sumu na hukuwa umeelewa, leo ametupa nafasi tena ya kutuelezea vizuri namna ilivyokuwa mtu wake wa karibu alivyomwekea sumu na kupelekea kupata matatizo mbalimbali. Of course iliibuka mtandaoni na kusema ya kwamba anajutia vitu vingi sana ikiwemo kuishi, anajutia ikiwemo wanadamu na maisha ambayo ameyaishi ya shida na taabu, kitu ambacho anatamani hata leo kesho Mungu angemchukua tu akapumzike. Sasa hivi karibuni ameonekana akisherehekea birthday yake ambayo ilifanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9 ambao ndo umeisha, na wakati akisherehekea ile birthday yake akashare picha na nini kwamba ni mtu fulani hivi alikuwa anafurahia siku yake ya kuzaliwa. Wengine wakawa wanamsema, wanamwambia hapo unakula michango ya maboya, wengine wakaenda mbali zaidi wakamwambia ukimaliza hapo unaumwa unakuja kutomba michango na vitu vya namna hiyo. Kumbe vyote vinamfikia, na leo anafunguka na sisi anavyojutia pia kuomba Watanzania michango kwa sababu ya namna ambayo wanamsakama na kumsema mitandaoni. Stara.
Okay. Nashukuru Mungu kwa sababu naendelea vizuri, lakini hakumaanishi kwamba ndo basi tena, yani kwamba nimeshakuwa comfortable kwa kila kitu.
Ndio. Okay.
Bado naenda hospitali, bado kliniki inaendelea, kwa sababu kama nilivyosema, maanake nilipewa sumu, kwa hiyo ilileta matatizo mengi yani, mengine ambayo hata hayakuwepo, kama ya kuzimia, nini, kumbukumbu inapotea kwa muda, kitu kama hicho kilikuwa hakipo, kimejitokeza.
Oh. Oh.
Kwa hiyo at least sasa hivi ndio ile inakuwa sio sana, labda kwa mwezi inaweza ikaja mara moja mara mbili, tofauti na mwanzo ilikuwa inakuja kila baada ya siku moja, kila baada ya siku mbili.
Okay.
Na naendelea na matibabu hivyo, na gharama kama nilivyosema, na kliniki zote zinaendelea bado, lakini na unafuu mkubwa, nashukuru Mungu.
Safi kabisa. Umesema uliwekewa sumu na ilifahamika ni nani ama kwenye chakula ama ilikuwaje?
Ni mtu ndio alifahamika, lakini mimi sikutaka achukulie sheria yoyote, nilimfesi tu nikamwambia najua kama ni wewe, hivyo basi.
Oh. Na
Kulikuwa kwenye kinywaji, yani kulikuwa kwenye sherehe.
okay. Kwa lengo lake lilikuwa ni kukupoteza kabisa.
Ya, kwa sababu mtu anapokea sumu anamaanisha anataka kukuua.
Na ni mtu wa karibu kabisa wa nyumbani, nini, ndugu ama ni rafiki?
Yaani ni rafiki ambaye alikuwepo kwenye familia, lakini design kama akawa anatengeneza, unajua kuna mtu mwingine anacheka usoni, lakini behind kwa anatengeneza vitu vyake kwa kufanya watu muonekane wabaya, alafu mwisho wa siku unapokuja umegundua kile kitu
Yeah.
unamfuata au unamsua au unasema tofauti, yani kwamba kama yeye amesema positive, wewe unaenda unasema negative. Kwa hiyo kile kitu naona kama ndo kikao kimemuumiza, na akaona mimi ndo kama vile nisemeje, ndo chambo labda cha familia, kwa hiyo ngoja niondoke na huyu, yani huyu chambo ndo niondoke naye.
Yeah.
Ndio maana nikasikia hatua hivyo, akatuma watu wakaja sehemu wakaniwekea sumu kwenye kinywaji, unaona.
Okay.
Na mimi nikagundua hilo na nikamfesi, akalia sana, akadai kwamba lengo lake alikuwa kuua, na hata alivyopewa sumu akaambiwa kama inaua, aliambiwa ina madhara tu kidogo, lakini sasa matokeo yake yale madhara yakawa hajajitokeza kwa muda ule, japo nilianza kubadilika, maumivu ya tumbo yakaanza sasa kuleta madhara kidogo kidogo. Kwanza nikaanza na hiyo saizi ya kuzimia, nazimia, alafu nikiamka simfahamu mtu yoyote yoyote, hata mtoto wangu simjui.
Yeah. Do.
Baadaye ikaja kwenye ngozi sasa, ikawa kwenye ngozi natoka mabaka yani makubwa makubwa meusi nje yani, na kumbe huku kwa ndani pia kumekuwa kwekundu sana kwenye utumbo.
Do.
Basi ya ndo hivyo. Kwa hiyo ikawa kila siku inavyozidi ile hali ikawa inazidi kuwa mbaya mbaya, mpaka tena kurudi hospitali kufanya full check up, ndo inaonekana kama ile sumu ilileta madhara mengi tu. Kwa hiyo nashukuru Mungu si jambo yani.
Okay, kwa hiyo swala mlilimaliza kifamilia.
Ya swala tulimaliza. Mimi binafsi mwenyewe ndo sikutaka tatizo tena lolote, wala sikutaka kumchukulia hatua yoyote.
Okay. Pole sana.
Ya niliombe hapo, nashukuru.
Tuliona uliandika, ndo kipindi kile uliandika maneno mengi, ukakata tamaa, ukasema unaichukia na dunia na watu wake, kitu ambacho kilishtua sana watu wengi.
Kiukweli nilikuwa namaanisha nilichokisema, Katika maisha yangu sijawahi kukata tamaa kabisa kwenye swala zima la kuugua.
Okay.
Huwa naamini tu nitainuka, maisha yataendelea. Sijawahi kukata tamaa, lakini kwa mara ya kwanza
Yeah.
so nilikata tamaa kipindi hiki ambacho hali yangu haikuwa nzuri hata kidogo. Hasa nilipoanza kutapika damu ndo nikajua kabisa kwamba nakufa.
Maskini.
Ya, pale nilipoteza matumaini kabisa kabisa. Yaani hata mtu akiniambia kitu wala hata simuelewi. Yaani akili yangu iko tu kwenye kufa, mpaka naambia watoto, jamani, mimi nikifa yaani wewe unataka kuishi na nani? Hivyo nawauliza.
Maskini.
Wanasema mbona mama unasema hivyo?
Maskini.
Naambia nataka kujua wewe unampenda nani, unaweza kuishi naye. Hivyo yani. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshajua mimi sio kuishi.
Do.
Lakini namshukuru Mungu, yani imetokea kama bahati nasibu na madaktari wakaomba wapewe muda maalum miezi 3 mpaka 6 wasimamie hilo zoezi. Kama litakuwa bado lina ugumu basi tutafanya option ya kwenda nje. Lakini nashukuru toka nimeanza tiba zao nabadilika siku hadi siku. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Nimeona ukisherehekea, umekuwa ukifurahia momenti zako hizi, watu kama bado wanakujia juu. Kama hii ya birthday, uliposti video, ulikuwa umetoka, wengine wakakupongeza, wakakwambia endelea kuenjoy, yani wanafurahia kukuona unafurahi. Lakini mwingine akasema kesho utaumwa uombe michango, mwingine akasema unakula michango ya maboya na vitu vya namna hiyo. Unavyokutana navyo comment za namna hiyo ama watu wanavyoongea hivyo, vipi inakuvunja moyo?
Kusema ukweli, kama binadamu sikuwa sipati maumivu, napata maumivu sana kwa sababu yule anayenihukumu hanioni, unaelewa, wala hata hajui naishije, yani hajui chochote kuhusu mimi.
Yeah.
Yeye anajua kwa kuona, kwa kusikia kwa watu wengine, lakini mimi hasa ni nani, naishije, hajui. Kwa hiyo nikishafika hatua kusema hajui, basi naona kwamba nisimlaumu, mwache azungumze.
Yeah. Ndio.
Lakini kama binadamu inaniumiza sana kwamba natamani yani kila mtu ajue wakati mwingine ninavyopitia, wengine labda akili za binadamu zingebadilika, yani kama wangejua ninapita katika njia ngumu kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Lakini unakuta sio kila mtu atajua, kwa sababu mtu atanijua mimi, lakini mimi siwezi kumjua kila mtu, unaona?
Kweli. Ndio.
Lakini kibinadamu inaniumiza, na inaumiza kwa sababu wewe unajijua kama unateseka, unajijua unapitia kwenye wakati mgumu, alafu kuna mtu hajui chochote, yeye amesoma tu fulani ka comment na yeye kaja kwa chini ka comment, yeye hajui chochote kuhusu wewe zaidi ya kusikia pitia tu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivyo, lakini mara nyingi watu wa namna hiyo wanakuwa sio watu wale wenye huruma wala wenye kufikiri. Siwezi kuwalaumu sana, sababu mtu yeyote mwenye kufikiri lazima atajiuliza mara mbili. Si kwamba mtu anaweza akakaa sehemu akasema anaomba. Kuomba ni aibu, aibu sana sana.
Kweli.
Yeah, kuna kuomba na kupewa, lakini kuna kuomba na kunyimwa. Kwa hiyo unaweza kupata aibu mara mbili mpaka mara tatu kwa ajili tu ya kuomba. Kwa hamna mtu anayependa hivyo, umeelewa? Na isitoshe hamna huo.
Inakufanya inakufanya unaogopa ukipata shida urudi kwa Watanzania kuwaomba, kwa sababu unajua wakikupa watakusimanga baadaye.
Of course naogopa, kwa sababu kusema ukweli wala sio uongo, kwa sababu mimi kama mimi niliwahi kuomba msaada kwa Tanzania mara moja, lakini tafsiri yao na tafsiri kama niliomba mara 30 hivi, kumbe ni mara moja tu.
Yeah.
Nakumbuka na kumbukumbu zangu timamu, mara moja niliwahi kumwombea marehemu mume wangu, na mara ya pili nilivyougua mimi mwenyewe.
Yeah.
Ina maana kwa mimi mwenyewe kama mimi kutaka msaada wao ni mara moja tu. Kwa hiyo tokea hapo nilikuwa niko tayari niuze kila kitu changu, lakini sio kuomba. Yaani nilikuwa naona bora nisiwe ndani, lakini sio kuomba, kwa sababu mimi ni binadamu, sio mtume, nina nafsi ya kuumia, nitaumizwa na maneno yao.
Ndio.
Ikiwa niliomba mara moja tu na nilisemwa sana, haya je, nikirudia tena? Na hivyo bado niliposema tu naumwa, tayari watu wakaanza tena kuongea vibaya, maneno mengi, sababu sio kila mtu ataelewa kweli naumwa.
Maskini.
Mtu mwingine ataamini yule anayeongea na atasema kweli, huyu anahitaji msaada, huyu labda anataka hela akatumie tu.
Kweli.
Sasa kama anataka kweli ya kutumia, familia yangu itashindwa kunipa mimi hela ya kutumia ambayo ni ya kawaida?
Umeona? Lakini inawezekana mimi nahitajika gharama, hata familia yangu pengine imetumia gharama mpaka imefika hapo, haiwezi tena. Umeona? Lakini namwambia nani? Ikiwa kama watu unaowaambia wakusaidie wanakusimanga, huwezi.
Kweli.
Ikasikia nimeuza vitu vingi vingi vingi, mpaka usafiri wa kutembelea, vitu baadhi vya production, yani hivyo, yani sehemu za muhimu za watoto.
Kwa ina maana uliuza magari
Yeah, niliuza vitu vingi.
yote? Kwa ina maana Wastara hana gari ya kutembelea.
No, sasa hivi sina gari, sasa hivi mimi natumia Bolt.
Na gari ambazo uliuza zilikuwa ni gari gani na gari gani?
Niliuza Nadia na Kami ambayo nilikuwa naitumia sana hizo.
Okay.
Na bahati mbaya na kwenyewe niliagiza pia gari, na ile gari kwa sababu ya situation nilizokuwa napitia ikauzwa na serikali, basi ikawa nimeikosa yani.
Okay. Kwa sababu ya ushuru.
Ya, kwa sababu ya ushuru na vile yani sikuwa vizuri kwa muda mrefu, kwa hiyo ilikuwa haina ufuatiliaji. Ya.
Ilikuwa ni gari gani?
Ilikuwa ni Mazda.
Okay. Do, pole sana.
Ya.
Sema umeuza vitu vingine vya muhimu, labda viwanja, nyumba.
Nimeuza kiwanja na nimeuza vitu vya production, baadhi kamera hivi kama tatu, na bahati mbaya nilikuwa huku nauza huku naibiwa, kwa hiyo nimepoteza vitu vingi kusema kweli. Kwa hiyo niliuza kamera, nimeuza kiwanja, nimeuza shamba, nimeuza hivyo magari, yani nikabaki mimi kama mimi na sehemu moja tu ambayo ni nyumba moja tu.
Maskini.
Yeah.
Ambao ndo unaishi sasa hivi.
Yeah.
Viwanja ni vingapi vilivyouzwa?
Kiwanja kimoja na shamba moja.
Da, pole sana.
Poa.
Lolote la kuambia Watanzania muda huu kwa haya yote, wale wanaokusema, wale ambao wanakuonea huruma na wale ambao wanakupa faraja.
Kikubwa mimi nachoweza kuambia kwanza wanaohukumu. Usihukumu mtu kwa kusikia, mhukumu kwa kuona. Kama unajua mtu hujawahi kumuona, hata kama una roho kiasi gani, yaani jaribu kwanza kutaka ukweli. Hata unaposema neno, useme neno lenye uhakika tu. Tunamkumbuka Mungu hata kidogo, kwamba wa kumhukumu mtu ambaye humjui maisha yake, hujui wewe utapata adhabu gani kwa Mwenyezi Mungu. Cha kwanza hujui mwenzio anapitia changamoto gani, bado apitia na changamoto ya maneno yako. Kwa tujaribu sana wakati mwingine kufikiria kabla ya kuzungumza, sababu tunaowazungumzia vibaya ni wanadamu pia, wana mioyo, wana watoto wao, wanaona yale maneno mabaya ambayo tunayaongelea. Kwa tujaribu kuwa tunafikiria kidogo kama tunaozungumza nao ni watu na wanaona na wanaumia. Kwa watu ambao wananipa faraja, mimi nasema binafsi wasichoke, kwa sababu mwisho wa siku tupo duniani. Kumsaidia mtu, kuzungumza na mtu kwa ufariji, huwezi kuchoka mpaka siku ambayo huwezi kuacha, yani mpaka siku ambayo Mungu mwenyewe anamtenganisha. Kwa hiyo kwa vyovyote naombea Mungu aendelee kusimama nyuma yangu, na napohitaji sapoti yao basi wasisite kile wanachoweza kunisapoti, wanisapoti. Lakini naamini siku moja haya yote yataisha, itabaki histori tu nasimulia niliwahi kupitia haya. Pia kingine kwa wote wajue kwamba kila jambo linapopita sisi sote hatujui, hata mimi sijui, lakini Mungu ana makusudi yake. Kwa nini ananipitisha mimi? Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini asiwe yule? Kwa nini mimi? Lakini kuna sababu, labda anajua nina moyo wa kuvumilia shida zote hizo, pengine ana lengo lake baadaye, wewe hapo unayenitukana uje ujifunze kitu kupitia mimi, kupitia njia nilizopita, na bado nikabaki strong na nikapita kwenye maisha yenye mafanikio. Kwa hiyo nitakueleza nini mimi safari yangu ya maisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu tayari utakuwa na picha ya maisha ambayo niliopitia na mpaka hapo nitakapofika. Mimi na imani hivyo kwamba katika yote haya Mungu pia na mkono wake, na sababu kubwa anataka watu wajifunze kupitia mimi. Pengine anataka nifundishe watu uvumilivu, kwa sababu kikawaida, kiuhalisia, kwa ubinadamu, kusema kweli ni mvumilivu, sisubiri kusifiwa, lakini ni mvumilivu, maana anavyovumilia ni vingi, hata jamii havijui.